Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Leo tutajifunza jinsi ya kuosha nywele kwa namna sahihi. Ukiosha nywele kwa namna hii, nywele zako hazitakatika na hazitarudi nyuma. Tunaanza. Utaanza kwa kuzichana nywele zako kuzileta mbele. Kisha utaweka maji kwenye nywele zako. Maji unayotumia hapa hakikisha yawe ya uvuguvugu, yasiwe ya baridi sana wala ya moto sana. Hakikisha nywele zako zote zimepata maji ili utakapokuja kuweka shampoo iwe rahisi kukolea. Utaweka shampoo. Shampoo kwa mara ya kwanza haitakolea kwa sana kwa sababu nywele zinakuwa bado zina uchafu. Hakikisha una masaji nywele zako kama hivi ninavyofanya. Na unavyo masaji nywele zako hakikisha usizichanganye changanye. Utaweka shampoo hadi mbele kama hivi, kisha utamasaji pia. Kumasaji ni kuzisugua sugua nywele ili ziosheke vizuri. Na katikati napo utaweka shampoo alafu utamasaji namna hiyo. Kisha utasuuza kwa maji. Na jinsi ya kusuuza, tafadhali usiwe unazivuruga nywele. Hakikisha unaposuuza nywele zote ziwe bado zimetazama chini, yani zimekuja kwa mbele. Usije ukazikusanya kusanya vibaya, hii itasababisha nywele zako zikatike wakati wa kuchana. Utaweka tena shampoo kwa mara ya pili, kisha utamasaji. Na kwa mara hii ya pili utaona povu linakuwa lingi. Utakuwa umeweka shampoo kidogo tu na povu linakuwa la kutosha. Ukiona kama povu halijawa lingi, unabidi urudie tena kitendo hichi mara ya tatu, kwa maana hapo nywele zako zinaonyesha zitakuwa na mafuta mengi au zimechafuka sana. Kipenzi changu, unapoendelea kuangalia video hii, naomba usisahau kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele ili kunipa nguvu mimi ya kukuletea video mbalimbali kama hizi. Tunaendelea. Utamasaji kwa nguvu saizi kwa kuwa hii ndiyo mara ya mwisho. Hakikisha unazimasaji sana nywele zako, alafu utasuuza tena kwa mara nyingine. Na hapa jinsi ya kusuuza, hakikisha maji yameingia kwenye nywele zote na mapovu yamekwisha yote. Kwa hivyo utakuwa unasuuza huku unakamua nywele zako kuona kama zimeishiwa mapovu. Cha muhimu cha kuzingatia ni kwamba nywele zisibakie na mapovu. Nywele zikibaki na mapovu huwa zinakatika.
Ukimaliza hapo utaanza kuchana. Unachana kwa kuzileta mbele. Na chanuo unalotumia hapo hakikisha liwe na meno makubwa makubwa. Baada ya kuosha nywele huwa zinakuwa kama zimefungana. Kwa hiyo usitumie chanuo la meno madogo madogo. Inatakiwa utumie chanuo la meno makubwa makubwa. Utachana kwa uelekeo wa kuleta nywele zako mbele zote. Kufikia hapo nywele zako zinakuwa zimetakata na zinanukia. Utazikausha kwa taulo au kanga au chochote ulichoandaa kwa ajili ya kukaushia. Na jinsi ya kukausha, hakikisha pia usizivuruge nywele, mwelekeo uwe ule ule. Ukimaliza hapo sasa ndo utachana kwa chanuo la meno ya kawaida kwa kuleta mbele. Utachana kuanzia mbele kurudi nyuma, yani namaanisha utachana za mbele kwanza alafu ndio utafata za nyuma, ila zote mwelekeo wake unakuwa wa kuja mbele. Ukimaliza hapo unapaka mafuta. Mafuta unayotakiwa kupaka hapa ni ya maji, kwa kuwa nywele bado zina unyevunyevu, kwa hivyo hakikisha unapaka mafuta ya maji. Kisha utazichana kwa mwelekeo wowote kuanzia sasa, na nywele zako zinakuwa zipo tayari. Kwa kufanya hivi nywele zako zitakuwa zimebaki kwenye ubora wake, kwa sababu umeoshea maji ya uvuguvugu, hivyo hazitanywea. Alafu utakuwa umezingatia kutozisugua bila mwelekeo maalum, kwa hivyo nywele zako hazitakatika. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Asanteni na kwaherini.